Company says its chief executive has.
E bana, mambo vipi? Leo niko na co-host wangu wa kipindi cha 19HS. Umeona bana skendo ya CEO wa Astronomer. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Inaweza kama amefanya kwa sababu ipi? Maana naona watu wengi wanamlaumu kwa yeye kuchepuka. Wewe maoni yako ni yapi?
Kwa of course kwa mtazamo wa haraka ni kosa hivyo kwenda nje ya ndoa. It's very obvious hautakiwi kumsaliti mpenzi wako au mke wako. Inabidi mtafute solution kusort out tatizo lenu, sio kwenda kutafuta mtu mwingine kudate naye. Kwa hiyo I think it's all wrong. Hata kama ndio alikuwa anapitia mambo magumu nini, ni bora uachane na mtu mwingine kuliko uende kucheat alafu imetokea kama hivyo public, mke wake yuko humiliated. Kwa hiyo I just think it's actually wrong.
No, okay. Lakini wanasema siku zote unapoiba jua kuna siku utakuja kukamatwa. Sasa wale jamaa wamekamatwa live and direct. Bana, kinachosikitisha na kinachohuzunisha, mshikaji kapoteza vitu vitatu ndani ya siku moja. Kwanza kajiuzulu nafasi yake ya CEO. Cha pili, ndoa yake iko matatani. Manake kwa ilivyokuwa na ninavyofahamu wanawake wa Marekani, ni ngumu sana yule mama kuendelea na yule bwana. Lakini cha tatu, amepoteza familia yake, nikiwa na maana ya kwamba watoto wake wa kiume watajifunza jinsi ya kucheat, na kucheat ni kawaida kwa mwanaume. Mtoto wake wa kike atalibeba lile jeraha mpaka maisha yake yote yatapokuwa yanaisha. Atakuwa anaamini kwamba kama mama yake alivyofanyiwa, basi wanaume wengine wanaweza kuwafanyia wanawake wao. Kwa hiyo ni funzo kwamba kama unachepuka, mfanya siri, kuna siku itakuja kwenye mwangaza.